Success is what you attract by the person you become. Remember, there is no secret to success. Success is a result of preparations, hard working and learn from other people's mistakes. Yangu majina naitwa Robert Amos Sweya, mwalimu na mkufunzi wa masuala ya familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Leo utakwenda kuangalia upande mzima wa maendeleo binafsi. Topic ya leo itahusu hatua za kufikisha kwenye mafanikio yako. Zipo hatua ambazo unapaswa kuzifuata ili kuhakikisha unakwenda kufanikiwa kwenye jambo lolote ambalo unalihitaji. Unahitaji mafanikio ya kifedha, unahitaji mafanikio ya kiimani, unahitaji mafanikio ya kielimu, unahitaji mafanikio katika ushawishi. Hatua hizi zitakufanya wewe kwenda kufanikiwa katika jambo lolote ambalo wewe unapaswa kuwa. Hatua ya kwanza kabisa, jifunze kuwa na malengo. Siku zote ili uweze kufanikiwa, hakikisha unajiwekea malengo. Hakuna kitu kinachofanyika bila malengo. Unapojiwekea malengo, hii itakufanya kabisa kutia moyo wa kuweza kusonga mbele, kwa sababu unaona lengo lako kufikia mwaka fulani uwe umefanya kitu fulani, kufikia mwezi fulani uwe umefanya kitu fulani. Kwa hiyo lengo ni kitu cha muhimu sana. Hii kitakufanya wewe kuhakikisha unakwenda kufanya bila kukata tamaa, unakwenda kufanya bila kuyumbishwa mtu yote, kwa sababu umejiwekea malengo, na hii itakupa hamasa ya kuweza kufanya kila siku, kwa sababu ni lengo ambalo tayari umeshaliweka. Na hatua ya pili ambayo itakufanya kwenda kuyafikia mafanikio yako ni kuhakikisha una focus. Focus nini? Focus, it means for one cause until success. Maana yake ni kuhakikisha unafuata kitu kimoja mpaka utakapoyaona mafanikio yako. Kwa maana fanya kitu kwa mwendelezo, kifanye kitu bila kuchoka, kifanye mpaka utakapoona mafanikio yako. Hakika hiyo ndo tunaita focus. Na hatua ya tatu ambayo unapaswa kuifanya ni kujiamini. Kwa nini unapaswa kujiamini? Siku zote kujiamini ndiyo ufunguo wa mafanikio yako. Confidence is a key of success. Kwa hiyo unapaswa kujiamini kuhakikisha unakwenda kuyafikia mafanikio yako. Na siku zote ukijiamini na ukajikubali, utaweza kuwa na subira, utaweza kuwa na imani, wala hutoweza kujiona mnyonge kwa kukosa vile ambavyo wengine wanavyo. Maana mafanikio siku zote sio mashindano. Kwa hiyo lazima unapaswa kujiamini. Hii itakufanya kabisa wewe kuweza kuvumilia katika magumu yote ambayo unakutana nayo. Hutaweza kuangalia watu wengine kwa sababu unajiamini na unaamini ipo siku utafanikiwa. Haijalishi leo wamefanikiwa ngapi, na wewe utakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo lazima ujiamini. Hii ni hatua tatu. Hatua ya nne ambayo unapaswa kuipitia ili kuyafikia mafanikio yako, hakikisha unaziba masikio yako. Nikiwa na maana, hakikisha unakuwa wewe. Nikiwa na maana, hakikisha acha kusikiliza sauti za watu walioshindwa. Usiangalie watu wanasema nini, hebu jiangalie wewe, utakwenda kufanikiwa. Unapoanza kusikiliza watu, hii itakufanya wewe kushindwa kuyafikia mafanikio yako, kwa sababu utaanza kuangalia mawazo ya watu wengine, mawazo ya watu walioshindwa, utaanza kuwasikiliza na kutoa kwenye reli na kujikuta unapotea kabisa. Kwa hiyo usisikilize sauti za watu, hebu ziba masikio yako, songa mbele, kwani maisha yako wewe ndiyo unapaswa kuwa dereva wa maisha yako. Kwa nini umkubali mtu mwingine? Hebu ziba masikio, utakwenda kufanikiwa. Hatua ya tano na ya mwisho, never give up. Usikate tamaa. Siku zote unapokuwa katika changamoto au unapokuwa katika process yote ya mafanikio, kuna mambo mengi sana yanakuja mbele yako, kuna changamoto nyingi sana zinakuja mbele yako, kuna migogoro mingi sana inakuja inaingilia na vitu vingi sana vya kuumiza, vya kufurahisha, lakini unapaswa kuweza kuvivumilia. Never give up. Acha kukata tamaa, usikate tamaa, hakikisha unasonga mbele, utavivuka na utakwenda kufanikisha kila ambacho wewe unakihitaji. Hebu hakikisha unasonga mbele, hakikisha usipende kuangalia nyuma, usipende kuangalia kulia wala kushoto. Songa mbele, utakwenda kufanikiwa. Haijalishi unatembea kwa miguu, ipo siku utafika. Haijalishi una gari, ipo siku utafika. Haijalishi umepanda ndege, ipo siku utafika. Haijalishi unatembea kwa miguu, ipo siku utafika. Kwa hiyo usiangalie watu, don't give up, ipo siku utafanikiwa. Najua utafeli mara nyingi sana, lakini usikate tamaa, ipo siku utafanikiwa. Kumbuka, winners fail until they success, while losers quit when they fail. Hizo Ndizo hatua ambazo unapaswa kuzipitia ili kuhakikisha unakwenda kuyafikia mafanikio yako. Hatua ya kwanza kabisa nimeweza kusema, hakikisha unajiwekea malengo. Hakikisha unajiwekea malengo, hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, focus. Hatua ya tatu, jiamini. Na hatua ya nne ya kufanya kuweza kufikia mafanikio yako, hakikisha unaziba masikio yako, kwa maana hakikisha usikilize sauti za watu walioshindwa. Na hatua ya tano na ya mwisho ambayo inaweza kusaidia, never give up, acha kukata tamaa. Hizo hatua zitakufanya wewe kuweza kufanikiwa katika jambo lolote lile ambalo unahitaji kuwa, katika mafanikio yote ambayo unahitaji kuwa, mafanikio ya kifedha, mafanikio ya kiimani, mafanikio katika ushawishi, mafanikio ya kielimu. Hakika utakwenda kufanikiwa kama utazingatia hizo hatua tano ambazo nimeweza kukutajia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.